Ambia hakuna mwenyekiti mwenye uwezo wa kumfunga rais. Narudia, hakuna mwenyekiti Mangungu mwenye uwezo wa kumfunga rais. Hakuna mwenyekiti wa kijiji mwenye uwezo wa kumfunga rais. Narudia tena, hakuna mwenyekiti mwenye uwezo wa kumfunga rais. Umenielewa? Mwenyekiti wa kijiji amfunge rais, inawezekana? Umewahi kusikia mwenyekiti wa kijiji anamfunga rais? Haiwezekani. Mangungu ukimfunga Engineer Hersi kwenye utawala wa Engineer Hersi, ukimfunga Engineer Hersi Mangungu, mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Narudia tena, Mangungu ukimfunga Engineer Hersi, ukifunga timu ya GSM, ukimfunga Yanga ya Super Engineer, mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Sina sababu yoyote. Na mimi nasema hivi, ngoja ning'ate. Nasema hivi, ndugu zangu, Yanga hii ndugu zangu, Yanga ifungwe na Debora, Yanga ifungwe na Debora, Yanga ifungwe na Debora, Yanga ifungwe na Mangungu, Yanga ifungwe na Mangungu, haiwezekani. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Yanga ni bingwa back to back.
Kujipongeza. Wewe kama shabiki wangu unajisikiaje kujipongeza na supu baada ya jana kumkanda goli moja Simba?
Nashukuru kwa majina, naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, shabiki namba moja wa klabu ya Yanga. Leo tumekuja hapa makao makuu ya klabu kuja kunywa supu. Kuja kunywa supu. Wenzetu wanasema supu za vibudu, lakini leo ukiangalia hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, waliotapakaa, walioenea, waliojaza ni mashabiki wa Simba. Tunajiuliza, hizo supu za vibudu mnazosema supu za vibudu, mbona mashabiki zenu wa Simba wamejaa hapa, wamekuja kufanya nini? Ndugu zangu, nataka niwaambie hii Yanga ni another level. Hii Yanga ni another level. Hapa tumekuja kunywa supu na tumemkanda Simba. Kumkanda Simba si hoja. Umeshanielewa? Ndio maana hata juzi niliwaambia, jana niliwaambia pale uwanjani, nilisema Yanga kumfunga Simba sio story. Umenielewa? Yanga kumfunga Simba sio story. Ila Simba kumfunga Yanga ni story na ni maajabu, kwa sababu haiwezekani. Na saizi tumeshamfunga mara 4 mfululizo. Tafsiri yake ni kwamba hapa hakuna mpinzani. Umeshanielewa? Sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi. Wapinzani wa jadi saizi ni Azam FC, ndio tumempa hicho cheo. Kwa sababu kama mtu unamkaanga mara 4 mfululizo, tafsiri yake hapa hakuna mpinzani. Yule ni mtani kama watani wengine. Kwa hiyo mimi naomba hicho cheo kuanzia leo cha upinzani wa jadi tukitoe. Leo Simba amebaki kuwa mtani, lakini nataka niwaambie sisi kama Yanga Afrika, kama Yanga Super Engineer tumejipanga kwamba kuchukua kombe mara 10 mfululizo, kuchukua kombe mara 10 mfululizo. Tumeshachukua mara 3, bado mara 7. Tumeshampiga mara 4, bado mara 6. Tumeshachukua kombe tangu 2010, 2020, si ndivyo? Mpaka saa hizi 2024. Simba tumemfunga mara 4. Yeye ametufunga mara 1, sare ni 5. Tumecheza michezo 10 tangu ligi ianze, si ndivyo? Msimu huu. Michezo 10 kwao na michezo 10 kwao, michezo 11 na si michezo 11. Tumemfunga sisi Yanga mara 2, sare amepata 1, na amefungwa 2, sare ni 1. Sisi Yanga tumecheza michezo 11. Hatujafungwa mchezo hata huu hata mmoja. Hatujapata sare hata moja. Hatujafungwa goli hata moja. Yule Pilipili Kamala anaitwa Pilipili, si ndivyo? Pilipili Pinipini. Pilipili yule Pilipili yule anaitwa Pilipili Pini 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 si za nguo, tuliwaambia anaitwa Pilipili. Tuliwaambia ndugu zangu, Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa, hilo jina Pilipili tutaenda kulitoa. Saizi hakuna mtu anaitwa Pinipini, yule anaitwa Pilipili. Pilipili inayowasha, na jana tumewasha, wametoka Berenge. Saizi kichaka chao ni kwamba ni Ramadhani Kayoko. Tunasema ndugu zangu, sisi wenyewe Yanga tunalia na Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko tunalia naye. Simba wanalia na Ramadhani Kayoko. Tunasema hivi, tunamweka pembeni Ramadhani Kayoko, tuzungumze mpira. Dakika 90 zilikuwaje? Tumwache refari, tuzungumze mpira. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunazungumza mpira kwamba Yanga Afrika saizi hatuna mpinzani hapa Tanzania. Tulishasema hivi, Yanga itafungwa na mahakama. Yanga itafungwa na nani? Na mahakama. Tutafungwa na mahakama na Magoma. Mpinzani wetu saizi sisi ni mzee Magoma na mahakama. Sisi hatuna na Kagoma sio mpinzani wetu, tumewachia. Tumesema hivi, Yanga itafungwa na mahakama. Hakuna klabu ya kumfunga Yanga. Yanga saizi tumeshakuwa another level. Kwa hiyo tunasema hivi, sisi hatutambi kufunga Yanga, kumfunga Simba. Sisi hatufanyaje? Hatutambi kumfunga Simba. Sisi tunatamba Yanga yetu kuingia makundi, Na Yanga yetu kuingia robo finali, Yanga yetu kuingia nusu finali, Yanga yetu kwenda finali. Kumfunga Simba ni kawaida na si ajabu. Kuna mwana Yanga yote anayeshangaa kumfunga Simba?
Kwanza hatufurahii. Hata hamna shabiki wa Yanga hata mmoja ambaye ana furaha kwa sababu jana tumeshinda.
Haifurahii kumfunga Simba. Sisi hatufurahii kumfunga Simba.
Kwa sababu tumeshazoea.
Sisi tunafurahia klabu yetu kufanya vizuri. Umeshaelewa, ndio furaha yetu. Hakuna mwana Yanga anayefurahi kumfunga Simba. Simba ni kataasisi kadogo kaenda kujitafuta. Yaani mimi leo nifurahie kumfunga Simba? Simba ambaye nimemfunga mara 4 mfululizo. Simba ambaye mimi amechukua ubingwa mara 30, yeye amechukua mara 22. Wapi na wapi? Ni mbingu na ardhi. Yanga tumeisaidia mwaka 89 klabu ya Simba kuto kushuka daraja. Leo mimi Yanga nimfurahie kumfunga Simba? Haiwezekani. Mimi na vilabu vya kwenda kumfurahia. Mimi nafurahi kumfunga Al Ahly, mimi nafurahi kumfunga Mamelodi, mimi nafurahi kumfunga CR Belouizdad, mimi nafurahi kumfunga Kaizer Chiefs nyumbani kwake South Africa.
Kama Gold
Hizo ndio furaha zetu sisi.
sio kufunga Simba.
Unaponihoji mimi kuhusu kumfunga Simba, mimi naona unanishangaza. Hii Yanga tumeshakuwa ni another level. Hatukamatiki, hatushikiki. Ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Ni sisi tu, hatuna mpinzani. Ni sisi, ni sisi tu.
Yeah.
Tumeshawaambia hakuna mwenyekiti mwenye uwezo wa kumfunga rais. Narudia, hakuna mwenyekiti Mangungu mwenye uwezo wa kumfunga rais. Hakuna mwenyekiti wa kijiji mwenye uwezo wa kumfunga rais. Narudia tena, hakuna mwenyekiti mwenye uwezo wa kumfunga rais. Umenielewa? Mwenyekiti wa kijiji amfunge rais, inawezekana? Umewahi kusikia mwenyekiti wa kijiji anamfunga rais? Haiwezekani. Mangungu ukimfunga Engineer Hersi kwenye utawala wa Engineer Hersi, ukimfunga Engineer Hersi Mangungu, mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Narudia tena, Mangungu ukimfunga Engineer Hersi, ukifunga timu ya GSM, ukimfunga Yanga ya Super Engineer, mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Sina sababu yoyote. Na mimi nasema hivi, ngoja ning'ate. Nasema hivi, ndugu zangu, Yanga hii, ndugu zangu, Yanga ifungwe na Debora, Yanga ifungwe na Debora, Yanga ifungwe na Debora, Yanga ifungwe na Mangungu, Yanga ifungwe na Mangungu. Haiwezekani. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Yanga ni bingwa back to back. Tumeshachukua 3 bado 7. Ni sisi tu.